Ndani ambayo kwa lugha ya kigeni tunasema kufanya smelting ili kupata madini ambayo hayakuweza kupatikana katika hatua zinazofanyika hapa nchini kwenye migodi yetu. Mheshimiwa Rais, itakumbukwa kuwa mnamo mwezi Machi mwaka huu 2017 ulitoa maagizo kuwa serikali isitishe utoaji wa vibali vya kusafirisha makinikia kwenda nje ya nchi ili kwanza tujiridhishe kuhusiana na aina, yaani type, kiasi, quantity, viwango vya ubora, quality na thamani, value ya madini yaliyomo katika makinikia hayo. Aidha, usitishwaji huo pia ulikuwa na lengo la serikali kuchunguza na kujiridhisha na masuala yote muhimu ya kisheria na kiuchumi kuhusiana na biashara hii ya usafirishaji wa makinikia. Mheshimiwa Rais, ili kufanikisha uchunguzi huu uliteua kamati mbili tofauti. Kamati ya kwanza uliteua tarehe 29 mwezi Machi na ukaiapisha tarehe 1 mwezi Aprili mwaka huu 2017. Kamati hii ilipewa hadidu za rejea, yani terms of reference, za jukumu la kuchunguza aina, kiasi, viwango vya ubora na thamani ya madini yaliyomo katika makinikia ambayo yalikuwa ndani ya makontena, yalikuwa bandarini na mengine yalikuwa nchi kavu. Kamati ilipangiwa kumaliza kazi yake mwishoni mwa wiki ya tatu ya mwezi wa 4, mwezi wa Aprili, lakini kutokana na ugumu na ukubwa wa kazi waliopewa ililazimu kuwaongezea muda kwa ridhaa yako, na sasa kamati hii imekamilisha kazi uliyowatuma na iko tayari kuwasilisha na kukabidhi taarifa yao kwako leo. Kamati hii ilikuwa na jumla ya wajumbe 8 ambao ni wataalamu wa jiolojia, kemikali, uhandisi na madini na uchambuzi wa kisayansi. Kamati hii ndiyo itakayowasilisha taarifa yake leo. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba niwatambulishe wajumbe wa kamati hiyo kama ifuatavyo. Nitaanza na mwenyekiti wa kamati ambaye ni Profesa Abdulkarim Hamis Mruma. Yeye ni mjiolojia, anatoka Wakala wa Jiolojia Tanzania, yani Geological Survey of Tanzania. Profesa Mruma. Mjumbe wa pili ni Profesa Justinian Rwezaura Ikingula, na yeye ni mjiolojia pia, anatoka idara ya jiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mjumbe wa tatu ni Profesa Joseph Buchweishaija, yeye ni mkemia, anatoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu, yaani DUCE. Mjumbe mwingine ni Dr. Athmani Yusuf Ngenya, yeye ni mstaafu wa idara ya kemia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mkemia. Mjumbe mwingine ni Dr. Joseph Yoeza Philip, na yeye ni mkemia pia, anatoka idara ya kemia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwingine ni Dr. Ambrose Itika, yeye ni mhandisi wa kemikali, anatoka idara ya uhandisi kemikali na madini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mjumbe mwingine ni Bwana Mohamed Zengo Makongoro, yeye ni mchambuzi wa kemia, anatoka Wakala wa Jiolojia Tanzania. Na mjumbe mwingine ni Bwana Heri Sagombera, yeye ni mhandisi mchenjuaji madini, anatoka Wakala wa Jiolojia Tanzania. Mheshimiwa Rais, kamati ya pili ambayo inajumuisha wachumi na wanasheria uliteua tarehe 10 mwezi Aprili na ukaiapisha tarehe 11 mwezi Aprili mwaka huu 2017. Kamati hii pia inayo wajumbe 8 na ilipatiwa hadidu za rejea za kuchunguza masuala yote ya kiuchumi na kisheria kuhusiana na mfumo mzima wa biashara ya usafirishaji wa makinikia ili kujiridhisha iwapo utaratibu huu unafanyika kwa mujibu wa mikataba iliyopo. Aidha, kamati hii pia itapitia mikataba husika na kushauri endapo inazingatia kikamilifu maslahi ya nchi yetu ama inahitaji kuboreshwa. Vilevile, kamati itafanya tathmini ya kina ya upotevu wa mapato ya serikali yanayotokana na usafirishwaji wa makinikia nje ya nchi kuanzia mwaka 1998 hadi leo. Kamati pia itatoa mapendekezo yake kuhusu hatua za kuchukua ili kuharakisha teknolojia ya kuchenjua makinikia iweze kuwepo hapa nchini badala ya kuyasafirisha makinikia haya kwenda nchi za nje. Kamati hii ya pili itawasilisha taarifa yake siku si nyingi zijazo, Mheshimiwa Rais. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kukubali.
Kamati hii ya kwanza. Kwa ruhusa yako sasa, naomba mwenyekiti nimkaribishe mwenyekiti wa kamati Profesa Abdulrahman Hamis Mruma ili awasilishe na baadaye akukabidhi taarifa ya kamati aliyokuwa anaiongoza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu Profesa.
Naam, katibu mkuu kiongozi amekwisha kumaliza kwa ajili ya utangulizi. Sasa ni Profesa Mruma